Vale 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 vale. Okay, mpenzi mtazamaji, unajua ni kwa nini nasema vale? Okay, tusichelewe. Vale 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 ni kwamba hawa ni wauzaji wa majezi tofauti tofauti. Yaani nikisema majezi tofauti tofauti, yani majezi mapya mazuri, yani OG. Kwa hiyo usisite kutembelea katika duka la Mr. Vale. Mr. Vale anapatikana Kibamba CCM. Pia ana kazi nyingine za kuprinti majezi. Kitu kingine anachukua orders kutoka katika mahoteli tofauti tofauti. Hivyo tusichelewe zaidi.
Inakuwaje kama kawaida?
Fresh babu. Mzuka.
Karibia.
Fresh. Naona mizigo kama yote.
Mizigo kama yote hapo, yote ufuru, mizigo yote mipya, mzigo unakuja ndani na nje, karibu jichekie mwenyewe.
Kweli babu uko full sasa. Yeah. Hapa juu.
30, kote 30, hapa 25, 15 na 25.
Yeah. Babu kweli umekaa hapa kila sekta yani.
Hivyo yani.
Tushindwe sisi yani.
Resista hapa yote mipya, mizigo yote mipya. Titanium huku fresh yani. Wewe tu
Babu tulipigie ile pale.
hivi ni jumbe.
Jumbe tuone. Hapa hivi. Hii ndio umesema inaenda ngapi?
Ile 30, sema kwa vile mshikaji umekuja hapo mwenyewe ndo naanza biashara hii. Nitakufanyia pungufu tuongee bei mtu zima ni fresh.
Hapo nimesoma kwamba una print pia.
Of course na print mashine hapa ya kuprintia, ukija ukiwa na shida ya kuprint kama mimi nyuma nilivyo print hivi.
Yeah. Yeah.
Of course tunafanya hiyo issue yote.
Sawa sawa. Herufi shilingi ngapi kwanza?
Na pia kufanyaje?
Herufi ya print.
Herufi kila herufi ni buku.
Buku.
Nafanya kwa buku.
Kumbe hizo tu.
Hizi tu mwanangu. Wewe mwenyewe tumeamua kuleta eneo hili Kibamba kusudi wana Kibamba wafurahie.
Sawa sawa.
Na pia sio hiki tu. Na pia hata tunaweza tuka print t-shirt, t-shirt, ukija na mango tunaweka logo mbele.
T-shirt kama manga nikija nayo. Yeah.
Na pia jinsi kama hivi tulifanya, tumechukua order, tumeweza kuwasaidia watu kama hivi.
Kweli bro, umetisha hizo.
Hivyo yani.
Sawa.
Na pia hata sio hizi. Unaona logo kama hii? Pia hii ni kampuni ya Taeni inayohusika na mambo ya environment issue. Tumeweza kuwekea logo hii hapa hii.
Sawa sawa.
Hivyo issue kama hizo.
Babu, hii jezi nimeipenda, nimeikubali kwa sababu kitu ni OG, iko poa sana.
Au sio mzee? Haina shida.
Unauzia mpaka ngapi babu?
Wewe ulikuwa na shilingi ngapi sasa?
Bro, mimi siwezi sema kwa sababu kitu chenyewe nakiogopa kinajiuza ujue.
Hapo ukiwa kama na 27 mimi nakusaidia kwa sababu ndio wenyewe bado of course jipya jipya kidogo tunajaribu ku maintain ili kuvuta wateja. Tunakufanyia fair mzee.
Sawa sawa. Okay. Bro, unaweza nikaicheki? Mwanangu we, wasitue wana, wasitue washikaji. Mzigo OG uko hapa kwa Mbale, anapatikana hapa Kibamba Chama, au sio? Mizigo yote OG unaipata hapa. Kama hivyo umeona niko shine, jezi imekaa imetulia, kitu OG SSC. Tumpe mwana support. Hivyo namba yake ya simu kama unavyoiona hapa mlangoni.
Oye mwanangu, mambo vipi?
Inakuwaje? Fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Aise, nimeona jamaa kapendeza sana huko. Oye, katoka hapa nini?
Au sio? Hapa hivyo ingia ujionee mwenyewe.
Kweli?
Hapa.
Da, wewe ndo una print haya mama?
Mimi ndo na print mwenyewe.
Unaona printing sio nini eh?
Na print, nauza jezi original za ndani na za nje.
This was eh? Sawa. Ndio.
Pia ndo kama hivyo naweza nikaweka logo za aina zozote.
Sawa.
Naweka hivyo na pia na print jezi za wanafunzi nachukua order. Na pia naweza kuwafanyia kitu kama hicho.
Sawa. Okay. Basi poa, tutazidi kukupa support.
Nashukuru sana.
Umejitahidi sana kijana. Hongera sana.
Support yenu ndo mafanikio kwangu.
Hakuna taabu.
Naomba nizidi kunisupport kwa sababu ndo nimeanza. Tukiane juhudi katika maendeleo. Tupende Mungu.
Sawa sawa.
Sawa.
Nakutakia kila la heri.
Haina shida.
Kumbe ulikuwa bado unaangalia. Ah, haya bana, mimi sina la ziada. Bye.